السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالكتاب كالشمس في ضحاها وبالسنته كالقمر إذا تلاها، فمن تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. وبعد، إخواني في الإيمان، لقد قال الله عز وجل في محكم تنزيل القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله عز وجل في محكم تنزيل القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل في محكم تنزيل القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka rehma na amani ziende kwa kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amejalia tumefika tena katika siku hii ya leo. Ni mwendelezo unaofahamika katika masjidi yetu hapa kila siku ya Alhamis biidhnillah subhana, tunakuwa na mihadharati kama hii. Lengo ndugu zangu ni kukumbushana, ndivyo tulivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha ye Muhammad, kwa sababu katika kukumbusha utawanufaisha wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunakumbushana ndugu zangu, inawezekana mambo haya tumeyasikia huko nyuma, lakini kutokana na kughafilika kiwanadamu na kutokana na shughuli zetu kiwanadamu, tunakumbushana ili pengine Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwa haya ambayo tunakumbushana ikawa ni sababu ya sisi kuongoka na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, maudhu ambayo tumekusudia kuizungumzia katika muhadhara wetu huu leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, si vibaya ndugu zangu kama tungekaa basi tusiwape kazi malaika. Kwa wale ambao wanataka kusikiza muhadhara, tusogee karibu, tusiwape kazi malaika katika kutuandikia mema yetu. Sheikh, unaweza ukasogea. Sheikh, tusogee tuwe karibu, na ndio sunna hiyo. Muhadhara wetu wa siku hii ya leo biidhnillah, tumekusudia kuzungumzia unwani inayouliza limadha la nahtadi, kwa nini hatupati uongofu?
Limadha la nahtadi, kwa nini hatupati uongofu? Ndugu zangu, zipo sababu nyingi sana ambazo wamezungumzia wanachuoni wakielezea namna gani, kwa nini sisi zama hizi tunakuwa hatupati uongofu. Taban, unakuta mtu yuwaswali kila siku, pengine anafunga, pengine anatoa sadaka, lakini kuna baadhi ya mambo unaona kabisa bado hatujapata uongofu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Bidayatu wan Nihaya alipokuwa anazungumzia sababu ai mawani almawani alhidayah, vizuizi vinavyoweza vikamfanya mtu kuto kupata uongofu, amezungumzia sababu takriban 14, na zote hizi Imamu rahimahullahu ta'ala amejitahidi ala kulli hal kutuwekea sisi lengo, ndugu zangu, tujue mambo haya na tuweze kuongoka, turudi kwenye mstari. Ndugu zangu, sisi tunamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku katika swala zetu, tunamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyo nyooka. Wanachuoni wanasema kwamba kwa mtu mwenye kushika ibada ya swala vizuri, maneno haya ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apate uongofu, kwa maana ya ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, wanasema kwamba takriban mara 17 kwa siku unazungumza maneno haya. Alfajiri unazungumza mara mbili, adhuhuri unazungumza mara nne, si ndio hivyo? Mara ngapi? Mara sita. La asiri unazungumza mara nne, inakuwa mara 10, sio? Magharibi unazungumza mara tatu, unamwambia Allah ihdina siratal mustaqim, magharibi mara tatu, jumla mara 10 na ngapi? 13. Isha utayazungumza pia maneno hayo mara nne katika rakaa zile nne. Yote haya unamwambia Allah ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyo nyooka. Lakini still bado uongofu watu bado hawajafanya nini? Hawajaupata. Ukitaka kujua hilo, wewe chukua mfano tu hapa tulipo tu msikitini. Tupo wangapi hapa ndugu zangu? Tupo wangapi? Takriban kama tukuchukulia humu ndani msikitini kama watu 20. Lakini wakati tunaswali hapa tulikuwa watu wengi sana. Ila ilipoanza dawa watu kuwakumbusha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote wameondoka. Wote wameondoka. Hapo unakuja kuona hapa kuna tatizo. Tatizo ambalo sisi kama wanachuoni lazima tulifikishe, lakini na waumini pia lazima wafanye nini ndugu zangu? Walipokee ili watu waweze kupata hidayah. Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala amegawa uongofu kwenye ile unwani yetu inasema limadha la nahtadi, kwa nini hatuongoki? Imamu Ibn Kathir amegawa uongofu katika sampuli nne katika kitabu chake Al-Bidayatu wan Nihaya. Amegawa uongofu katika sampuli nne, akasema upo uongofu bimaana hidayatul khassa, kuna ule uongofu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa watu maalum, si wote, watu special ambao yeye Subhanahu wa Ta'ala kwa hekima yake, kwa kupenda kwake, kwa sababu haulizwi, anawapatia watu hao. Miongoni mwa hidaya ya design kama hiyo au uongofu wa design hiyo ameuzungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, pale alipokuwa akiizungumzia Qur'ani yenyewe katika Suratul Baqara aya ya pili na kuendelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim. Tuwe pamoja ndugu zangu eh? Tumezoea sisi kuuliza maswali, pengine na wewe utaulizwa katika darasa hii, na tuifanye hii kuwa ni darasa, tutafaidika inshallah. Sema inshallah. Imamu anasema katika kustadili uongofu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa watu maalum, alipokuwa akizungumzia Qur'an ndani katika kitabu chake hiyo hiyo Qur'an, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah anasema hicho ni kitabu. Hii Alif Lam Mim tuwaachie sio wenyewe na ikhtilafati za wanawachuoni katika kuitafsiri hizo herufu, hurufu hijaia, wanasema tuwaachie wanachuoni wenyewe, lakini tushike hii Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa nani? Kwa wacha Mungu. Hapa hidaya ya Qur'an, uongofu wa Qur'ani hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwa watu khasa, kwa watu maalum. Manake tafsiri yake ni kwamba kwa mtu ambaye si mcha Mungu, uongofu huu wa Qur'ani hapa kwake haumuhusu. Kwa Imamu Ibn Kathir katika kugawa vigawanyo vya uongofu akasema kuna hidaya au kuna uongofu ambao unapatikana ndani ya Qur'an, kwa maana hidayatul khassa, kuna uongofu maalum ambao Mwenyezi Mungu amewaandaa kwa watu maalum. Pindi ilipokuwa Qur'an ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakiandalia kwa watu ambao ni wa maalumu wa cha Mungu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wacha Mungu. Watu gani hao? Allah anaanza kumention zile sifa ambazo wanastahiki wapate watu hawa wacha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale ambao kwanza sifa yao wa kwanza, uspesho wao au ule ukhasa wao, umaalumu wao ni wale ambao alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo yaliyofichikana, yaliyokuwa mambo ya ghaibu. Wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawajamuona. Wamemwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ujumbe aliokuja nao na hawajamuona. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna salata, na wanadumu na kuswali, wanadumu na kuswali. Wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum hum yunfiqun, na vile ambavyo tulivyowaruzuku katika mali wanavitoa. Allah anaendelea anasema kwa kuonyesha kwamba hidaya hii ni ya wao hawa. Allah anasema ulaika ala huda min rabbihim, hao ndio ambao watapata uongofu kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sifa hizi. Manake hii hidaya, huu uongofu hapa, huu uongofu uliokuwepo hapa ni kwa watu maalum hao ambao tumewataja hapa, wanaamini mambo yaliyofichikana, wanadumu na kuswali, na vile ambavyo tulivyowaruzuku wanavitoa, watapata hidaya ya design hii. Lakini Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akasema kuna kigawanyo kingine cha uongofu cha hidaya, akasema kwamba ni hidayatul amma. Kuna ule uongofu ambao wanaweza wakawapata watu wote, ukawapata watu wote wakaingia humo. Ni ule uongofu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia pia hapo katika Suratul Baqara aliposema shahra Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi. Pigia mstari hapo, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshuka Qur'an. Qur'ani hii sio kwamba au uongofu huu itawapata watu maalum kama ilivyokuwa kule dhalika kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, kwamba uongofu kwa wacha Mungu peke yao. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka uongofu huu hudan linnas, ni uongofu kwa watu wote. Tafsiri yake ni kwamba watu wakiisoma Qur'ani vizuri, hususan katika mwezi mtukufu wa nini, wa Ramadhani, huu uongofu anaweza akapata mtu wowote. Kikubwa tu ajipinde katika kusoma Qur'ani. Allah akasema shahra Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Kwa huu uongofu uliotajwa hapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uongofu ambao au ni hidayah ambayo anaweza akaipata mtu yoyote. Ndio maana Allah akasema hudan linnasi, ni uongofu kwa watu wote. Tunaelewa na ndugu zangu eh? Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akaendelea akataja kigawanyo kingine cha hidayah. Akasema kuna hidayah bimaana dalala wal irshad. Kuna uongofu mwingine ambao unakuja kwa maana ya kumuelekeza mtu katika njia iliyokuwa sawa sawa. Bimaana dalala wal irshad, kwa maana ya kumjulisha mtu na kumuongoza mtu. Upo uongofu wa design hiyo, na hii ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoisemea ndani ya Qur'an katika surati Ar-Ra'd pale aliposema walikulli qaumin had, kwamba kila umma, kila watu had, wana kiongozi wao, wana kiongozi ambao anawaelekeza yani anawaelekeza na kuwaonyesha njia ya mafanikio, njia ya kufaulu. Huu ni uongofu wa aina ya tatu, na hii ndio au huu ndio uongofu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kika wewe Muhammad unaongoza, manake unawaelekeza watu katika nini? Ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo kuna hidaya au kuna aina nyingine ya uongofu umekuja ndani ya Qur'an kwa maana ya mtu kumuelekeza mtu aweze kupata nini? Aweze kupata njia iliyokuwa sahihi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe Muhammad unaongoza watu katika njia iliyonyooka. Lakini kuna kigawanyo cha mwisho ambacho amekitaja Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, akasema ni hidayat bimaana tawfiqi. Kuna uongofu kwa maana ya mtu kuwezeshwa sasa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya matendo aliyokuwa mema. Ipo hidayah ya design kama hii, upo uongofu wa design kama hii. Ndugu zangu, inawezekana wewe ni Muislamu, taban ni Muislamu, na inawezekana baba yako ni Muislamu, mama yako ni Muislamu, baba yako alikuwa ni Muislamu, bibi yako alikuwa ni Muislamu, na familia nzima walikuwa ni Waislamu, lakini usiipate hii hidayah au usiupate huu uongofu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa yule amtakaye na haulizwi. Wangapi katika Waislamu leo hii ni Waislamu na hawaswali, hawajawafikishwa? Ndio maana inaitwa hidayatu tawfiqi. Ni hidaya, ni uongofu wa kuwafikishwa na Allah katika kuyafanza matendo yaliyokuwa mema au katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mtu akawa amesoma elimu ya dini, lakini asiwafikishwe, asiwezeshwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuifanyia kazi ile elimu yake. Hii ni hidaya, huu ni uongofu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa yule amtakaye. Na hii hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana uwezo nayo hii. Alikuwa hana uwezo nayo, alikuwa na ile nyingine tu, innaka latahdi ila siratul mustaqim, ile ule uongofu wa kumwelekeza mtu kuyajua mambo mema, wa kumwelekeza mtu kufanya mambo mema. Hiyo mtume Na waliowafuata mitume matabi na nani walikuwa nayo hii, lakini ile hidayah taufiki, uongofu wa Mwenyezi Mungu kumwezesha mtu kufikia katika malengo au kumwezesha mtu kufanya mambo yaliyokuwa mema, hii ni hidayah ambayo hamiliki mtu yoyote, hata mtume wetu Muhammad na mitume wengine hawana hidayah hii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Ewe Muhammad, wewe huwezi ukamuongoza tu unayemtaka wewe aongoke, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza yule mtu ambaye anamtaka yeye. Kwa maana gani? Kwa maana ya hidayah tawfiki, kwa maana uongofu wa kuefikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ilishuka hii aya ni pale ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na hima baba yake mdogo mzee Abu Talib, alikuwa na hima Mtume Muhammad sallallahu baba yake asilimu, kwa sababu baba yake mnavyofahamu alikuwa ameulinda Uislamu, amemtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jasho na damu, lakini mwisho wa siku amekufa katika hali ya ukafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaondoka na kwenda kwa baba yake mdogo. Baba yake mdogo huyu mzee Abu Talib anafika, anamwambia ya ammi, babangu mdogo, kul la ilaha illa Allah kalimatan uhaja laka biha inda Allah. Sema la ilaha illa Allah. Maana hebu tamka neno hili. Ukitamka neno hili mimi itakuwa ni hoja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitakutetea mimi. Wakati huo anazungumza maneno haya, anamwambia yule baba yake mdogo, pembeni yake kuna kidume mmoja anaitwa Abu Jahal, baba wa wajinga, na bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Umayya. Wapo pale na mzee Abu Talib. Wanamwambia, wewe mzee Abu Talib, wewe unataka kusilimu eti kwa sababu ya kumfuata mtoto wa ndugu yako? Kwa hivyo mtume alikuwa na himma, anapupa kila anavyomwambia babake asilimu, atoe ile shahada, aweze kuipata hidayah tawfiki, uongofu huu wa kuwafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anajitahidi. Wale wanamtia maneno, utakufaje katika mila ya mtoto wa kaka yako? Vitu kama hivyo ndugu zangu. Mwishoni kabisa akawa kama vile nguvu imemzidia. Fahamu tena, kizidiwa shetani kama hivyo na marafiki wakawa ni wabaya. Babake mdogo anamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia njoo, anamnongoneza katika sikio lake, anamwambia laula an tu'irani Quraish yaquluna ala anna Aba Talib aslama lisababi ibn akhi la aqraltu biha aina. Anamwambia Muhammad, sikiliza, lau kwamba mimi ningekuwa sio kuwahofia Makuraishi, wataenda kunitangaza huko, watasema kwamba mzee Abu Talibi amedanganywa na maneno ya mtoto wa kaka yake, amekufa katika mila ya mtoto wa kaka. Ingekuwa sio kuhofia kwamba wataenda kunisema huko, la aqraltu biha ainaka, ningekustarehesha jicho lako, maana yake ningeslimu mimi, ningeitoa shahada. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya hii baada ya kuwa yule mzee ameondoka, amefariki katika hali ambayo sio Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashusha aya, anamwambia innaka la tahdi man ahbabta, Muhammad, huwezi kumuongoza wewe unayemtaka wewe, walakinna Allah yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu anamuongoza mtu anayemtaka yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hidayah ya tawfik. Mtume Muhammad sallallahu baada ya kushuka hii aya analia, anasikitika, baba yake alimlinda, amemtetea, amemlea, kila kitu. Anaweka ahadi, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, ambaye baba yangu anasimama, ameenda pale kwenye mwili wa babake mdogo, anambia ya ammi, baba yangu mdogo wewe, la astaghfirannaka, nitakuombea msamaha wewe kwa Mwenyezi Mungu, ma lam unha anka, maadam sikukatazwa mimi kukuombea wewe msamaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashusha aya, anamkataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini wengine duniani, anamwambia ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, haitakikani. Ma kana linnabii, imekuja ma, watu wa lugha wanasema ikija hii ma ni kukataza, maana kumekatazwa huko hapa na huko. Ma kana linnabii, haitakikani kwa mtume, sio mtume peke yake, walladhina amanu ma'ahu, na wale ambao walioamini pamoja na mtume, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha nani? Washirikina. Allah anasema min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul Jahim, baada ya kuwa imeshabainikia kwamba mtu anayekufa katika ukafiri huyo ni mtu wa motoni. Mzee Abu Talib anaondoka katika maisha ya dunia akiwa ni kafiri. Huo ndio ukweli ndugu zangu. Katika hadithi zimekuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili, kwa kumpunguzia, kwa sababu aliulinda ulinda Uislamu, atamweka katika moto wa Jahannam, kisha atakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa adhabu ya kuwa anaungua hizi nyayo zake, alafu huku katika ubongo wake ndio utakuwa unapogoma. Hiyo ni adhabu, ndio ahwanul adhabu fi nari jahannam, fanaudhu billahi min dhalik. Hiyo ni adhabu ndogo katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndio atakapata adhabu huyu mzee Abu Talib. Kwa hiyo kuna hidaya hii ya hidaya tawfiqi, UWONGOFU wa kuafikishwa ndugu zangu, ambayo UWONGOFU huu hawezi akaufanya mtu wa aina yoyote isipokuwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwezeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu aweze kupata. Ndugu zangu, turudi katika swali letu la msingi, limadha la nahtadi? Sasa baada ya kujua vigawanyo hivi, kwa nini hatuongoki? Tunapiga kelele kila siku, mtu unaswali lakini maasi yako pale pale, unaswali bado ni mtu wa dhulma, unaswali bado unavuta sigara, bado unaswali lakini bado mzinifu, unaswali lakini kila aina ya machafu, yani ule UWONGOFU bado hujaupata. Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipokuwa akizungumzia mawani al-hidayah, vizuizi vinavyomfanya mtu kuto kuongoka, kigawanyo cha kwanza alisema miongoni mwa vigawanyo vinavyomfanya mtu kuto kuongoka, kuto kupata UWONGOFU, alkibru, ni kibri. Kibri, ndugu zangu, kibri mnafahamu kwa njia rahisi tu. Kibri kinamfanya mtu, ni dhambi mbaya sana, ni dhambi ambayo au ni kosa ambalo linaweza likamfanza mtu akashindwa kupata hidaya, UWONGOFU wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza akashindwa mtu kupata elimu ikamfikisha katika sehemu iliyokuwa sahihi kwa sababu ya kibri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumzia maana nzima ya kibri, alitoa maneno ambayo masahaba wote walistaajabu. Alisema, la yadkhulul janna, hatothubutu kuingia peponi. Katika hadithi ambayo amepewa Imamu Muslim, inda hadithi Abdullah ibn Mas'ud, katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, katika dhambi mbaya ambayo inamfanya mtu ashindwe kuongoka ni alkibru. Katika hadithi hii ya Abdullah ibn Mas'ud amepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Abdullah bin Mas'ud anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi dharratu min kibri, hato thubutu kuingia peponi yule mtu ambaye atakayekuwa katika moyo wake kuna dharra min kibri, chembe chembe ndogo. Mtume hakusema kwamba atakuwa na kibri kikubwa, alisema chembe ndogo ya kibri. Wanachuoni wanatafsiri dharra kwa maana ni kitu kidogo ambacho huwezi kukiona. Wenyewe wataalamu wa lugha wanasema dharra ni kitu kama atom, yani ni kitu ambacho hakionekani mpaka kwa ile microscope, yani mpaka uchunguze, yani kitu kidogo mno. Kwa hiyo haingii peponi yule ambaye atakako katika moyo wake ana chembe ndogo mno ya kibri. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasan wa naluhu hasanatan. Sasa kama ni hivyo, mbona mmoja wetu inawezekana akapenda akawa katika nguo zake akawa anavaa vizuri, viatu vyake vizuri. Yani wenyewe walielewa kibri ni kwa maana ya mtu kuvaa vizuri na kuwa na nini na nguo nzuri na viatu vizuri. Ndio huyu mtu akasema, ya Rasulullah, mmoja wetu anapenda kuwa na nguo nzuri, anapenda kuwa na viatu vizuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Yaani maana yake anawaruhusu watu wavae nguo nzuri na anawaruhusu watu wavae viatu vizuri. Kibri sio hivyo. Kibri inayokusudiwa hapa, alkibru batrul haq wa ghamtu nnas. Kibri ni kubatilisha haki na kuwadharau watu. Kibri ni kuipinga haki, ni kuikataa haki. Mtu anakuambia bwana, hii ndiyo haki hii, wewe unaipinga, sema mimi bana shekhe wangu bana hakuniambia hivyo bana, hii ndio haki. Bana haiko hivyo, ni hivi. Yaani kuna mtu anaiona hii ni haki anaipinga. Alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas, kuipinga haki na kuwadharau watu. Ndugu zangu, kuna watu katika maisha yetu ya dunia dharau ndivyo Allah alivyowaumba. Hafidhahumullah, Allah wahifadhi, Allah wahurumie watu wa design kama hivi. Yaani kuna mtu yeye kudharau watu, akipita anataka yeye, hata kama anapita amekuta watu wamekaa, anapita barabarani, anataka yeye wale watu waliokaa wewe ndio wamsalimie. Dharau. Inawezekana kuwadharau watu kutokana na umaskini wao, hii pia ni kiburi. Inawezekana kuwadharau watu kutokana na uchache wa elimu yao. Yaani kuna mtu mwingine akishajiona ana elimu kubwa, basi yuwadharau watu, anaona kwamba wengine wote nyasi, yeye ndo mti. Kiburi imemjaa. Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ameelezea moja ya alama tatu ya kujijua kwamba wewe una kiburi. Alama ya kwanza anasema adamu qabuli rai lilakharin. Alama ya kwanza ya mtu mwenye kiburi ni mtu kuto kukubali rai za wenzake. Yaani rai yake yeye akiwa katika jamii akatoa rai, basi anataka rai yake yeye ifanye nini? Isikilizwe. Yaani hao yeye ni yeye tu. Hii ni aina ya kiburi. Adamu qabuli rai lil akharin, hakubali rai ya mtu mwingine. Hii ni aina ya kiburi. Hii ni moja itakucheleweshea wewe kupata uongofu, ndugu yangu, itakucheleweshea kupata uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa imamu anasema miongoni mwa kitu cha kwanza ambacho kitamcheleweshea mtu kupata hidaya ni vizuizi vya mtu kupata uongofu ni alkibru. Aina ya kwanza akasema katika vigawanyiko vyake hapa. Aina ya pili ya kujijua kwamba wewe una kibri ni ibtali alhaq wa in ariftaha ala annahu alhaq, kuibatilisha haki kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaifahamu kwamba hii ni haki, unaibatilisha, unaiacha. Lakini hivyo kuwadharau watu ya mwisho. Kwa hiyo hivi hizi dalili ukijiona, tambua kwamba wewe tayari umeanza kupata chembe ya kibri. Itatucheleweshea ndugu zangu katika kupata uongofu. Wanachuoni Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala alipokuwa anazungumzia miongoni moja ya tiba za kibri, miongoni mwa moja mwa tiba ya nini ya kibri, kwamba ukijiona wewe nafsi yako kama ina aina fulani, zile alama ambazo tumezitaja hapa tatu, unaanza kuziona wewe unazo katika moyo wako au katika mwili wako. Anasema jitahidi, hatua ya kwanza, nenda ukamsome mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamsome mtume namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anatawadhu, alivyokuwa na unyenyekevu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na familia yake, anachukua kisu na kitunguu na nyanya, anamsaidia mke wake. Hii sio aibu ndugu zangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukua nguo zake anashona. Akaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ninaikandamiza nafsi yangu isijijengee kwamba mimi ndio mimi, kwamba mimi ndio mtume. La, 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 la. Msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umwangalie alipokuwa na tawadhu, ili usijijengee na kibri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wanachuoni kwamba alikuwa akipeana mkono, Mtume alikuwa akipeana mkono na mtu hivi, Wallahi hauachii mkono wake mpaka yule mtu hauachie mwenyewe. Sallu ala nabi. Alikuwa mtume ana unyenyekevu wa design kama hiyo. Leo hii mimi nikipeana na wewe mkono, si kwanza sikupeana tu mkono, mimi inawezekana mimi na wewe tukapitana hivi hivi, sikwambii hiyo salamu, sikwambii. Ikiwa hata salamu hatupeani, ni aina za kibri hizi zitatueleshea ndugu zangu katika kupata hidayah. Imamu Ibn Qayyim anasema ukijiona wewe una chembe chembe ya kibri imeanza kukita katika nyoyo yako, basi msome Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msome Mtume Muhammad sallallahu alivyokuwa. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume alikuwa ni mwenye tabia ya wenye tabia nzuri. Kama unafahamu kuna mtu duniani ana tabia nzuri, Mtume alikuwa ni zaidi ya watu wenye tabia nzuri. Moja ya unyenyekevu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheza na watoto, kutoa ile kibri. Leo hii wangapi, leo hii mtu unashindwa kucheza na mtoto wako? Wangapi? Watu wangapi kibri ilivyowajaa, ndio na yeye ni yeye katika familia, hata kucheza na mtoto wake mpaka watoto mpaka wanakuogopa shekhe. Hii ni aina ya kibri. Imamu anasema ukijiona moyo wako uko design kama hiyo, msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema ukijiona tena moyo wako una chembe chembe ya kibri, nenda ukawasome masahaba walivyokuwa, walikuwaje masahaba radhiallahu anhum, mpaka Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema radhiallahu anhum waradu anhu. Mwenyezi Mungu ameridhia, amewaridhia na wao pia wamemridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wamebashiriwa pepo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Aba Bakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna. Lakini wote hawa wamebashiriwa pepo hapo duniani, wote wamebashiriwa pepo hapo, lakini hata siku moja hawakuonekana au haikupokelewa hadithi kwamba wao walikuwa wana chembe ya kibri. Kwa hiyo tuwasome masahaba, tuangalie, itakujengea wewe vizuri. Lakini Imamu Ibn Qayyim anasema ukijiona wewe una chembe chembe ya kibri, ukijiona chembe chembe ya kibri, faqra ala nafsi, hebu isome nafsi yako wewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani hapa? Unajiona wewe ni fulani, taba wewe ni Hussein, ni Hassan, ni Ali, ni Ramadhan, anta Juma, wewe ni Juma. Lakini hebu rudi katika asili yako, wewe ni nani? Ndio Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, qutila al-insanu ma akfara, alipokuwa akitafsiri aya hii, wallahi alizungumza maneno ambayo leo hii yameandikwa kwa wino wa dhahabu. Imam Shaukani alipokuwa akitafsiri kumuonyesha mwanadamu akumbuke alipoumbwa ili kiburi muondoke katika kifua yake. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Abasa, bila kukosea, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutila al-insanu ma akfara, kutila bimaana lu'ina, amelaaniwa huyu mwanadamu. Ma akfara, kwa nini amekuwa ni mwingi wa kupinga sheria za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini amekuwa yeye ni mtu mwenye kukufuru tu? Lakini huyu mwanadamu amelaniwa kwa kupinga sheria za Mwenyezi Mungu, harudi akajiangalia, min ayi shay'in khalaqa, ameumbwa na kitu gani huyu mwanadamu? Jichunguze wewe ili kiburi kiondoke hiyo. Jichunguze wewe umeumbwa na kitu gani? Min ayi shay'in khalaqa, kitu gani ameumbwa huyu mwanadamu? Allah anajibu mwenyewe, min nutfatin khalaqahu faqaddara, ameumbwa kutokana na toni la manii. Huo ndio uhalisia. Ndio mmoja katika matabi anamwambia mwenzake, anamuita mwenzake ya manii, wewe tone chafu. Imam Shaukani alipofika hapa akitafsiri aya min nutfatin khalaqahu faqaddara, akazungumza maneno ambayo leo hii kwenye vitabu yameandikwa kwa wino wa dhahabu. Akasema limadha yatakabbaru al-insan, limadha yatakabbaru al-insan man kharaja min makhraji al-bawl marratayn.
Huyu mwanadamu ana nini huyu? Mbona anajigamba huyu mwanadamu? Mbona amekuwa na dharau huyu mwanadamu? Mbona amekuwa na kibri huyu? Mtu ambaye ametoka kwenye mapito ya mkojo mara ngapi ndugu zangu? Huu ndio uhalisia. Sisi tumetoka kwenye mapito yanayopita haja ndogo mara ngapi? Kama anavyosema Imam Shaukani. Tukiulizana tunafahamu hiyo concept yake. Maana yake tunaelewa eh? Wakati wewe baba yako anapachika ujauzito kwa mama, si alipitisha pale mbegu zake, si ndio? Zile mbegu zinapita wapi? Siko ni mapito ambayo haja ndogo inapita. Sasa kiburi ya nini? Baba wakati anakutoa wewe, anakupeleka kwenye sehemu ya mama, alikupitisha wewe kwenye sehemu yake ambayo anatoa haja ndogo. Lakini pia mama pia wakati anakutoa kukuleta duniani, amekupitisha katika sehemu vile vile inayotoka nini? Haja ndogo. Sasa hii kiburi yote ya nini hii? Hii kiburi ya nini? Ikiwa kwamba wewe umepita katika sehemu ambayo mapitio ya mkojo yanapita, umepita mara mbili, kiburi ya nini? Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akasema mwanadamu, istukhrija al-insan min shay'in mumtina, mwanadamu huyu ameumbwa kutokana na kitu chenye kunuka, kitu kinanuka. Wewe fanya hiyo, nenda ka practice. Chukua ile zile manii, zichukue wewe, alafu ziweke kwenye mkono unuse, uone namna gani zinavonuka. Kama una roho nyepesi, pengine hata nyama au pengine usile, lakini ndio asili ya mwanadamu. Lakini leo hii angalia mwanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara. Kwa Imam rahimahullahu ta'ala anasema ukijiona wewe umeanza kuwa na kibri, kibri inaanza kukujia, hebu jiangalie namna gani ulivyoumbwa wewe, kibri itakuondoka. Wanachuoni wengine wakasema ukijiona wewe ni mtu mwenye kibri, umeanza kuwa na alama za kibri, idhhab wanadhif alkhala, nenda kasafishe baitul khala, nenda kasafishe kule, uidharaulishe hiyo nafsi yako hiyo, ondokane na kibri. Ndo hata kuna nyie mnashuhudia na mnafuatilia, na mchezaji mmoja wa Senegal alionekana yupo msikitini London, mchezaji mkubwa, analipwa pesa nyingi sana, yupo msikitini anafagia siku ya Ijumaa, ndio utaratibu wake. Akaulizwa, kwa nini unafanya hivyo na wewe una pesa, una nini, unalipwa pesa nyingi? Akamwambia, mimi nafanya hivi liuqamia ala nafsi, nataka niikemee nafsi yangu iondokane na kiburi. Kwa hivyo ndugu zangu, ukijiona wewe una kiburi, isome nafsi yako au angalia asili yako wewe ni nani. Aina ya pili ndugu zangu, ambayo inaweza ikatufanya sisi tushindwe kupata uongofu, tushindwe kuongoka, ni itibaul hawa, ni kufata matamanio ya nafsi. Watu wengi ndugu zangu wanashindwa kuongoka, watu wengi wamezama katika maasi, watu wengi wanashindwa kupata hidayah kwa sababu wamefuata matamanio ya nafsi zao. Yani the way nafsi zao zinavyowahimiza na kuwaamrisha kufanza baadhi ya mambo, wao wanafata. Nafsi yako ikwambia nenda kazini, na unatoka unaenda kuzini. Nafsi yako inasema nenda kaibe, na unatoka unaenda kuiba. Nafsi yako inakwambia usisikilize mawaidha na nyumba zako, na itibau hawa, pata matamanio ya nafsi. Ni jambo baya sana ndugu zangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameripoti ndani ya Qur'an, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Allah anasema faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Mwenyezi Mungu anasema mmemuona yule mtu ambaye faraaita man ittakhadha ilahahu hawa, mmemuona yule mtu ambaye anafanya matamanio ya nafsi yake ndiyo Mungu wake. Tafsiri yake ni kwamba ukimuona mtu Kila analolifanza, yani nafsi yake inamtuma kufanya jambo baya na yeye akafuata, manake anafuata matamanio ya nani? Ya nafsi yake. Amefanya nafsi yake kuwa ni matamani, ndio Mungu wake. Amefanya nafsi yake kuwa ni Mungu wake. Umemwona yule mtu ambaye amemfanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndio Mungu wake. Lakini sio hivyo tu, wa adallahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumpoteza mtu huyu. Lakini sio hivyo tu, wa khatama ala sam'ihi, Mwenyezi Mungu akapiga muhuri katika masikio yake, wa qalbihi, na moyo wake akapiga muhuri, wajaala ala basarihi ghishawa, akaweka katika macho yake, akaweka mfuniko hapa, akawa haioni haki tena. Yeye ni vitu vya batil, kuifuata nafsi yake, nafsi yake imefanya ndio Mungu wake. Allah anasema, anauliza, faman yahdihi min ba'di la, mtu wa design kama hii jamani, hivi nani ambaye anaweza akamuongoza baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ashampoteza? Afala tadhakkarun, hivi nyinyi hamkumbuki? Kufata matamanio ya nafsi, ndugu zangu, yanaweza ikawa ni sababu ya sisi kuto kupata hidayah, kuto kupata UWONGOFU.